Mwanamama Dr. Ngozi Okonjo, raia wa Nigeria, ameandika historia nyingine kwa bara la Afrika baada ya kuwa Mwafrika wa kwanza na mwanamke wa kwanza kuongoza shirika la biashara duniani WTO. Nafasi hiyo kwa mwanamama huyo haikuja kirahisi, bali ilibidi upite mchujo kwa wagombea takribani 8 kutoka nchi mbalimbali waliojadiliwa katika mkutano wa baraza kuu la shirika hilo, ndipo jina la Ngozi Okonjo likaibuka na kutangazwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa 7 wa shirika la biashara duniani. Daily News Digital inakuletea wasifu wa mwanamama huyo mwenye rekodi nyingi alizoweka katika maeneo mbalimbali aliyofanya kazi. Ngozi Okonjo amezaliwa mwaka 1954 nchini Nigeria. Amesoma chuo cha Harvard mnamo mwaka 1973 hadi mwaka 1976 na kupata PhD yake katika chuo cha teknolojia cha Massachusetts mwaka 1981. Amefanya kazi katika Benki ya Dunia kwa miaka 25 na kupanda ngazi hadi wadhifa ambao ni wa pili kiuongozi kama mkurugenzi mnamo mwaka 2007 hadi mwaka 2011. Okonjo ameshika nafasi ya waziri wa fedha nchini Nigeria mara mbili, mwaka 2003 mpaka mwaka 2006 na mwaka 2011 mpaka mnamo mwaka 2005. Ngozi Okonjo ameshika nafasi ya waziri wa fedha nchini Nigeria mara mbili mfululizo mnamo mwaka 2003 mpaka mwaka 2006 na mwaka 2011 mpaka mwaka 2015, ambapo pia ameweka rekodi kuwa mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa huo katika nchi hiyo. Amekuwa waziri wa mambo ya nje kwa kipindi kifupi mnamo mwaka 2006 na pia mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo. Ngozi Okonjo pia ni mwanachama wa bodi ya Twitter, benki ya Standard Chartered na shirika la kimataifa la ushirikiano wa chanjo duniani GAVI. Huyu ndiye Ngozi Okonjo, mwanamke wa kwanza na Mwafrika wa kwanza kuongoza shirika la biashara duniani. Tunaweza tukasema huyu ni mwanamke wa shoka. Na hii ni makala maalum inayomhusu mwanamama Ngozi Okonjo kutokea hapa Daily News Digital. Mimi naitwa Maria Kalonga. Nikusii tu usiache kupakua application yetu ya TSN app ili uweze kujipatia nakala kepete ya magazeti. Lakini pia usiache kutupata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko tunapatikana kwa jina la Daily News pamoja na HabariLeo. Huku YouTube usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili basi uweze kupata makala, habari za burudani, za siasa na habari nyingine nyingi na zenye uhakika zaidi.